Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na habari ambazo tulizipata mwanzoni kabisa kuhusiana na sababu amepelekea kifo cha Dida, kwamba ugonjwa gani ambao ulisababisha Dida akafariki. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakifuatilia, watu wengi sana walikuwa wanataka kufahamu. Sasa habari zimekuwa ni nyingi na kumekuwa na mkanganyiko kwa namna moja au nyingine, na tukaja tukagundua kwamba sababu ya kwanza kabisa ambayo tulisikia kwamba Dida amefariki ilikuwa ni kwamba alikuwa anaumwa. Umeona, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana kiasi kwamba watu walihisi labda huenda ni ajali, lakini haikuwa hivyo, alikuwa anaumwa. Umeona? Sasa kitu kingine ambacho watu walikuwa wanataka kufahamu baada ya kugundua kwamba Dida amekufa akiwa yuko ICU hospitalini Muhimbili, kwa sababu akiwa anapata matibabu, watu wakataka kujua kwamba ni ugonjwa gani ambao ulikuwa unamsumbua Dida mpaka kupelekea kifo chake. Kwa hiyo tukatoa habari na habari ambazo zilikuwa zimesambaa kwa haraka sana mapema, ambapo zilikuwa ni habari za kwamba Dida alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo kiasi kwamba alikuwa anashindwa hata kupumua baada ya kupelekwa Muhimbili mnamo tarehe 1, then tarehe 2 hali ilikuwa ni tete zaidi, tarehe 3, tarehe 4 ndio akapelekwa ICU na kufariki. Umeona? Sasa hizo ndo habari ambazo tulizipata za awali, lakini pia tukawaahidi kwamba tutalifuatilia kwa karibu. Ndugu, jamaa na watu wa karibu wa Dida wanaweza wakatoa pia habari kamili kuhusiana na sababu exactly ambayo au ugonjwa ambao exactly specific ulikuwa unamsumbua Dida mpaka kupelekea kifo chake. Na hatimaye kaka wa Dida amefunguka, amezungumza na waandishi wa habari, na interview ambayo ina trend sasa hivi ya kaka wa Dida ambao anazungumzia kuhusiana na sababu za Dida kuumwa imeibua mkanganyiko mwingine tena mzito, ambapo zimekuja habari tofauti kidogo na zile ambazo zilikuwa zimetangazwa awali kwamba Dida alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo. Kwa mujibu wa kaka yake Dida, amesema kwamba sababu ambayo imempelekea mdogo wake kufariki au ugonjwa ambao umempelekea mdogo wake kufariki ni kwamba alikuwa ana matatizo ya vidonda vya tumboni. Yani vidonda vya tumbo, nadhani kila mtu anafahamu ni ulcers hizo. Yani ni ugonjwa ambao nadhani watu wengi, vijana wengi tu wanao. Umeona? Kwa sasa vidonda vya tumbo bwana huaga inasababishaga mtu kweli, yani ni sio mgonjwa mzuri, unasababishaga mtu anaumwa haraka haraka ghafla sana. Na hicho ndo kitu ambacho amekizungumza kaka yake. Na kaka yake amesema kwamba kuna magonjwa kama haya huaga yana kliniki, kuna dawa natakiwa utumie. Sasa unapoacha kunywa dawa inakuletea shida. Lakini pia vile vile akasema kwamba Dida amefariki akiwa bado kijana mdogo tu, miaka 42 bado. Sio kwamba umri umeenda, hapana. Dida alikuwa bado mdogo sana. Kwa hiyo kaka yake akasema kwamba huenda alikuwa pia anakunywa pombe kali, yani vilevi, mvinyo, ambavyo vimepelekea kuchochea magonjwa hayo na mwisho wa siku kufanya apoteze maisha. Kwa mujibu wa kaka wa Dida amezungumza hivyo, na hiyo ndio habari ambayo sasa hivi hapa tumeipata. Na hii issue, kama wewe ni mfuatiliaji wa kipindi cha Mashamsham cha pale, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Mashamsham cha pale Wasafi ambacho Dida ndo alikuwa anaongoza akiwa yuko yeye, Juma Lokole na Idris wa Kitaa. Kuna siku Juma alimpasha Dida akamwambia kwamba na wewe pia ujitahidi kula, uwe unakula. Umeona? Hicho ni kitu ambacho Juma Lokole alisha kuipenyeza hiyo. Kama unakumbuka, kuna siku ambayo kabla ya yule dada muim, kabla ya Isha Mashauzi kuingia studio, Isha Mashauzi alishawahi kwendaga studio pale nadhani, alikuja afu mmewe pia akaenda. Yani Isha alitangulia afu mmewe akafuata. Siku ile kabla ya Isha kuingia, Juma Lokole alimwambia Dida kwamba awe anajitahidi kula. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani watu wa karibu walikuwa wanafahamu labda Dida alikuwa sio mlaji sana, na ndio issue, na tunafahamu kabisa kwamba vidonda vya tumbo, sababu kubwa ambayo inapelekea vijana kupata matatizo ya ugonjwa huo wa vidonda vya tumbo ni kutokula kwa wakati. Ukichanganya na mawazo unapata terminal au wanasema abdominal ulcers, kitu kama hicho, yani vidonda vya tumbo kwa Kiingereza wanaitaga hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kaka wa Dida amezungumza msibani kwamba sababu ambayo imepelekea mdogo wake kufariki ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Yani hiyo ndo sababu ambayo imepelekea Dida kuugua na kupoteza maisha. Na kilichosababisha kupoteza maisha ni kutokana na kwamba kwa mujibu wa kaka yake amesema kwamba alikuwa hahudhurii kliniki, alikuwa hatumii dawa. Akaongeza na hiyo issue labda pia alikuwa anatumia vinywaji vikali.
Huwezi kuwa na vidonda vya tumboni upewe dawa uziache. Huwezi kuwa na vidonda vya tumboni usinywe dawa.
Umeona? So hiyo ndiyo sababu ambayo imemfanya Dida apatwe na kitu ambacho kimemkuta, kitu ambacho kilichokuwa kinamsumbua kumbe ilikuwa ni vidonda vya tumbo. Sasa issue za magonjwa ya moyo tutayafuatilia tena kwa ukaribu zaidi tuweze kufahamu, kwa sababu mtu anaweza akawa na magonjwa mengi yakawa yanamsumbua kwa wakati mmoja yakapelekea kifo. Lakini ukiachana issue ya ugonjwa wa moyo ambayo ilitangazwa hapo awali, hii ni habari mpya ambayo tumepewa hivi karibuni kwamba Dida alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa mujibu wa kaka yake.
Dida alikuwa bado ni msichana, you never know, inawezekana alikuwa anakunywa pombe kali.
Umeona? So hiyo pia ni sababu nyingine ambayo ameielezea kwamba ni kwamba alikuwa ni msichana bado, kwa hiyo huenda alikuwa anakunywa pombe kali. Kwa hiyo kaka mtu ameongea hayo maneno kwa uchungu sana, na tunaelewa kabisa kwamba yuko na majonzi mazito kutokana na kwamba amempoteza mdogo wake. Mmoja kati ya watu ambao nadhani alikuwa ni nguzo ya familia yao. Ukiangalia kwamba Dida alikuwa na influence kubwa zaidi katika familia. Dida alikuwa nadhani obviously atakuwa ni moja kati ya watu wa muhimu kabisa katika familia yao. Kwa hiyo kifo cha Dida kimekuwa ni pigo kubwa katika familia yao, na hata kaka mtu pia wakati anazungumza alikuwa anaonekana kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba ameguswa mno na huo msiba wa mdogo wake. Kwa hiyo kaka mtu bwana ameamua aweke wazi kuhusiana na matatizo ambayo yalikuwa yanamsibu mdogo wake kupelekea kifo, ni vidonda vya tumbo.
Kwa kifupi ninachojua mimi mdogo wangu amekufa kwa vidonda vya tumboni.
Yeah, so hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya wadau mbalimbali wazungumzie sana hili swala baada ya habari hii mpya kufika kwa wadau kufahamu kwamba kumbe Dida alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Sasa hizi taarifa ambazo zilitoka awali za mambo ya matatizo ya moyo zimekuwa kidogo zimeleta mkanganyiko, lakini page mbalimbali hapa zimekuja kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, watu wanaongea mambo mengi, lakini mdogo wangu Dida amekufa kwa tatizo la vidonda vya tumbo. Umeona eh? Nadhani kaka mtu naye pia alikuwa anajua hiyo. Kuna page imekuja kuripoti hivyo. Nadhani kaka mtu alikuwa anajua kwamba kuna watu walisema kwamba Dida alikuwa na matatizo ya moyo, lakini kitu ambacho yeye anachojua kwa mujibu wa kaka yake, kama kaka yake amesema kwamba yeye anachofahamu ni kwamba mdogo wake alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Umeona bwana. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba kaka wa Dida amezungumza kwa uchungu chanzo cha kifo cha mdogo wake. Lakini kuna page hapa anasema kwamba bwana, kaka yake Dida anasema kwamba angeonana na waandishi wa habari kabla Dida hajafariki, yani hajafumba macho, angewaambia ukweli kuhusiana na kuumwa kwa dada yake. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. All in all ni kwamba comments zimekuwa ni nyingi, watu wanazidi kuwa na majonzi, masononeko. Bwana, kuna mtu anasema bwana, tunakubali, tumeelewa, pole. Kwa hiyo tumeshaelewa vitu vingi. Dida kweli alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamepeana tahadhari kwamba wawe makini na maradhi haya mengine ambayo ni madogo madogo, lakini yanaweza kusababisha mtu kapoteza uhai. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.